Tumerejea mtazamaji mara baada ya kupata mapumziko mafupi, na wakati huu ni wasaa wa mgeni wetu wa kwanza. Kama tulivyoweka ahadi kwamba tukirejea tutakuwa na mgeni wetu wa kwanza, na tunaye hapa Mr. Zaki Mbena, yeye ni mkurugenzi wa huduma kwa wanachama na uwekezaji, uwezeshaji, sisi nikakosea, mkurugenzi wa huduma kwa wanachama na uwezeshaji. Leo tunaangazia masuala ya kiutalii. Tunafahamu katika kipindi hiki cha miaka takribani kama miwili hivi sasa, sekta hii ya utalii imesuasua kutokana na maradhi ya Uviko 19. Na hii haijasuasua Tanzania peke yake, bali imesuasua dunia nzima. Watu walifunga mipaka, hivyo ikawa ni ngumu pia hata watu kuweza kwenda kufanya utalii katika nchi mbalimbali, nayo Tanzania ikiwa ni nchi mojawapo. Na hivi majuzi tu tumeshuhudia shirika la fedha duniani IMF likitoa takriban trilioni 1.3 kwa ajili ya kuweza kukava yale ambayo yalifanyika katika kipindi hiki cha Uviko 19. Kwa hiyo tuko naye hapa mkurugenzi huyu wa huduma kwa wanachama na uwezeshaji Zaki Mbena, na tutaangazia faida za maonyesho ya kwanza ya utalii ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki yaliyofanyika kule Arusha tarehe 5 mpaka 16. Kwa hiyo tutaangazia lengo hasa lilikuwa ni nini, kwa nini walianzisha maonyesho haya ya Jumuiya za Afrika Mashariki, yalikuwa na lengo gani, na je, walikuwa wanatamani kuachieve nini? Wamekwisha kiachieve kile ambacho walikuwa wanakitamania, na je, yatakuwa endelevu, yatafanyika kila mwaka, yatazunguka nchi zote za Afrika Mashariki? Walipata washiriki wangapi kutoka nchi zote za Afrika Mashariki ama yalikuwaje? Kwa hiyo hapa kwa ajili ya kutujulisha mengi zaidi. Utalii ni moja kati ya sekta ambayo pia inachangia katika pato la taifa. Kwa hivyo ni vyema pia zaidi tukigusia katika masuala ya utalii. Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais anatengeneza Royal Tour, anafanya ile Royal Tour kwa ajili pia kuhakikisha basi utalii wetu unajulikana dunia nzima. Karibu sana Mr. Zaki Mbena.
Asante sana, nashukuru Davida.
Bila shaka umzima.
Salama kabisa.
Mimi mzima, niko na kaka yangu, rafiki yangu Kilala hapa.
Karibu sana Zaki.
Nyie mnafahamiana lakini.
Nashukuru sana kaka Kilala.
Karibu sana. Karibu. Asante sana, karibu.
Tunaangazia faida za maonyesho ya kwanza ya utalii ya Jumuiya za Afrika Mashariki ambayo ilifanyika kule Arusha kuanzia tarehe 9 mpaka 16 kwa mwezi huu wa 10.
Yeah.
Lakini tuanze na kujua, sawa yalishapita. Tuanze na kufahamu lengo hasa la kuleta maonyesho haya ya kwanza ilikuwa nini? Mliona nini? Wapi kulikuwa kuna mapungufu? Kwa nini kulikuwa na maonyesho haya? Nini kulikuwa lengo zaidi? Karibu sana.
Asante sana Vida, ndugu yangu.
Karibu sana.
Naitwa kama ulivyotambulisha, naitwa Zaki Mbena, ni mkurugenzi kutoka Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF, ambaye ninasimamia huduma kwa wanachama, lakini vile vile uwezeshaji kwa hawa wanachama, capacity building, lakini pia kwa Kiingereza tunasema outreach, kuwafikia watu wengi zaidi.
Kuwafikia.
Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuishirikisha sekta binafsi katika tukio hili kubwa. Kwanza tufahamu wa Tanzania, tujivunie kwa mara ya kwanza ukanda wa Afrika Mashariki umefanya maonesho ya sekta ya utalii ya kwanza kabisa, ikimaanisha kuunganisha jitihada na nguvu za wadau wa sekta ya utalii katika ukanda mzima, nchi zote wanachama wa Afrika Mashariki. Yeah. Na Tanzania kama ilivyo ada na asili yetu, sisi ni wathubutu. Kwa hiyo nimpongeze pia waziri Dr. Ndumbaro Damas pamoja na wizara yake kwa kuwa tayari kusema Tanzania tunaweza kufanya. Nia hasa ya yale maonesho au ya haya maonesho ambayo ni endelevu kama ulivyosema, ni endelevu, atakuwa anafanyika kila mwaka mara moja kila mwaka. Nia yake ni hapana, hapana, yatafanyika kwenye nchi zote wanachama.
Yatakuwa yanafanyika hapa hapa nyumbani au yatakuwa yanazunguka tu? Okay.
Kwa hiyo safari hii kwa kutizama alfabeti ilikuwa nchi ya kwanza kuyafanya iwe Burundi.
Aha.
Yeah, ilikuwa Burundi na B katika wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, basi Burundi ilikuwa nchi ya kwanza kuwa na jukumu la kuyaandaa.
Kwa sababu ndio inaanza na B of course.
Lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao, yeah, mojawapo ikiwa Uviko 19, basi Burundi ikaahirisha na badala yake Tanzania ikaenda kifua mbele na kusema sisi tutafanya. Na hii ilikuwa ni uamuzi, yes, huo ni uthubutu, kwa sababu member states nyingi zilitia shaka kwa sababu muda ulikuwa ni mfupi sana.
Ndio uthubutu wenyewe sasa huo.
Yeah, na maamuzi hayo yalifanyika mwishoni mwa Julai, lakini Tanzania ikasema no, tutafanya. Na kwa ushirikiano wetu sasa, sekta binafsi na sekta ya umma, jambo hilo likatokea.
Kwa hiyo nia mojawapo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kama kanda ya Afrika Mashariki inafanya mambo kwa pamoja ili kuuza soko la utalii la Afrika Mashariki pamoja. Yeah. Lakini pia nilikuwa ni namna pia
Yako
ya kukabiliana, yeah, kukabiliana na athari za ugonjwa wa uviko 19. Kumbuka katika sekta ambazo zimeathirika kwa kiwango kikubwa, sekta ya utalii imepigwa na uviko kwa sababu tunatarajia watu watoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kufanya utalii, yeah, kwa namna ambayo tuseme ni ya kiasili. Sasa hivi kuna njia ambazo watu wanafanya hata huko waliko kwa kutumia teknolojia ya utalii wa kutembelea mbuga kwa kutumia kamera na drones. Lakini hasa kwa asili utalii inatakiwa ufike sehemu ya kivutio uexperience.
Yeah.
Yeah? Yeah. Kwa hiyo ili kukabiliana na hayo madhara ya uviko 19, basi ilionekana ni vema kuwa na tukio litakalohamasisha sekta ya utalii pamoja. Yeah. Lakini lengo lingine ilikuwa ni ambalo sasa hili ni la kitaifa, ilikuwa ni kuunga mkono jitihada za kiongozi wetu, rais wa nchi, yeah, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ya kutaka kuchagiza na kuinua sekta ya utalii nchini. Kumbuka yeye kwa nafasi yake amefanya ile Royal Tour ambayo imeitangaza Tanzania. Sasa katika level ya wizara tukahitaji kufanya kitu fulani ambacho kitanyanyua na kusupport hizi jitihada za Mheshimiwa Rais. Kwa hilo lilikuwa ni lengo pia la kitaifa, kwamba kuonyesha namna gani tunasaidia sekta hiyo. Lakini lingine ambalo linawahusu sasa wadau wenyewe, yeah, kulikuwa kunahitajika tukio ambalo ni la Tanzania, ni la Afrika Mashariki, ambalo linasimamia utalii. Hilo tukio limekuwa halipo katika ukanda wetu. Wengi tumekuwa tukitoka kwenda kwenye maonesho ya kimataifa ya utalii. Kwa mnatoka Tanzania mnaenda Paris kwenye tukio la utalii, lakini vivutio viko wapi?
Viko nyumbani.
niko nyumbani.
Kwa hiyo unaviacha vivutio, unakwenda Japani kutangaza utalii.
Unaenda
Labda ni hivi. Nataka kufahamu vitu fulani katika haya ili maonyesho yaliokuwepo hapa, mliwaalika watu gani kuja kutazama? Kwa sababu tunategemea watalii hao watoke nje ndio waje Tanzania, Kenya, Uganda, wazunguke kadiri wanavyokuwa na hizo ratiba za kwenda. Labda mkienda kule mnaenda kuonyesha, lakini kwenye picha njooni kuviona reality, uhalisi yake ukoje. Na labda mkija hapa mliofanya, mliwaita hao kutoka kule wakaja hapa kutazama.
Kabisa, kabisa. Kulikuwa na mialiko mingi ambayo ilikwenda kupitia balozi zetu za nchi za nchi, lakini pia kupitia mawakala wa utalii. Biashara ya utalii inafanywa sana na mawakala, wa tour agents hawa, ambao wao wanaziuza hivi, wanaviuza hivi vivutio, yeah. Kwa wale walialikwa kutoka nchi mbalimbali, na tulikuwa na nchi zisizopungua 33 kutoka mataifa mbalimbali, yeah, ambao walikuja, yeah, watu wametoka Sweden, kutoka Netherlands, wametoka Uingereza, wametoka Marekani, wametoka Italy, lakini pia wengine wametoka katika kanda hii ya Afrika, katika nchi zile wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walikuja Tanzania. Sasa uzuri wa tukio linapofanyika nyumbani, kama ulivyosema vizuri sana kakangu, kwamba hatuishii kuonyesha video clips. Walikuja wakaelezwa, wakaona sera, lakini wakachukuliwa wakapelekwa kwenye hivyo vivutio. Kwa leo hii ukiwa unafanya kazi na wakala wa utalii aliyepo Paris, sawa, utamtumia sana sana picha.
Kwa hao waliokuja ni mawakala kwa upande wa pili.
Mawakala wa utalii
Okay.
ambao wao ndio wanatafuta watalii.
wao ndio wanatafuta na wao ndio wanazimarket hizo opportunity. Kwamba unaposema hii ni package ya Serengeti wildlife au hii ni Ngorongoro, ye mwenyewe amefika.
Anaweza kuelezea vizuri.
Yes, ame experience. Lakini pia ilikuwa nafasi nzuri ya kuwapeleka hata kwenye vivutio ambavyo sio maarufu. Najua Tanzania tumebarikiwa sana. Unajua 20% ya wanyama mwitu wa Afrika wapo Tanzania.
Asilimia ngapi?
20% ambao tunazungumzia milioni 4 za wildlife iko Tanzania, iko Tanzania.
Yuko nyumbani.
Lakini Tanzania ndio hii ambayo ina mbuga rasmi za asili.
Ukimwambia mtazamaji hapa kwamba 20% ya wanyama mwitu wapo Tanzania, maanake kuna 80% yao. Hao ni wengi zaidi, wako wapi?
Sasa fikiria mataifa mengine
Mangapi dunia nzima?
Hii ni duniani.
ya.
Ni duniani. Not Afrika, ni Afrika.
No, hii ni Afrika. Hii ni kwa Afrika.
Kwa Afrika.
Yeah, kwa Afrika.
Okay.
Ni kiwango kikubwa sana.
Japo ni kiwango kikubwa. Afrika tuna nchi zaidi ya 56, ni 56, eh?
Yeah. 56.
Yes. Kwa hiyo ni nyingi kama asilimia 20 wako hapa.
Yeah.
Wako Tanzania.
Yeah.
Okay, sawa.
Halafu fikiria hawa wako sehemu moja. Yaani destination ni moja.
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 Yaani 20% ya hifadhi yote ya wanyama unaikuta kwenye nchi moja with a single visa.
Lakini hawa wanahama tunaambiwa.
Jua. Lakini hizi ni migration ambazo zinafanyika katika kipindi fulani tu.
Yeah.
Tunawapimaje sasa hawa waliohama? Sasa ni wa huku ni wa huku.
Kuna kipindi pia nilikuwa nasema wale wanaitwa nani wale
Nyumbu.
Nyumbu.
wild beast wale. Waliokuwa si wanafanyaga migration wale. So nasema sasa hawa ni wa wapi?
Ni sasa ni wa wapi?
Maana
Inatakiwa tufanye hivi, wanapokuja kutapiga fence.
nao wanatembeaga wengi, wanapiga msafara, unaona wamepiga wameenda, tunashindwa wale ni kila, lakini nauliza swali japo linachekesha,
Lakini sasa
Unatakiwa akija huku tunapiga fence.
lakini wale nadhani ndio desturi yao.
Ni desturi, lakini pia ndio kivutio. Yaani
Yes, kuna watu wanafuata ile.
Kule wanapohama tu ndo
yes. Yaani kile kitendo wanakuja pale wanakaa kwenye ule mto pale wanavovuka kwenda upande wa pili. Hii ndio experience. Yaani watu wanakaa pale, tunaona pamejaa magari, watu wanasubiri.
Watu wanaangaliaga kweli, it's sure.
wanasubiri.
Yes.
Wanasubiri, wanaangaliaga.
Kuna tarehe na muda saa ngapi wanapita au inakuwaje?
Wanajuaga kuna
Yeah, kuna msimu,
Kuna msimu eh?
msimu.
kuna kipindi chake, yeah, kwa sababu wanahama kwa sababu.
Okay.
Yeah, wanahama kwa sababu mara nyingi unakuta labda ni kipindi ambacho wanaenda kujamiana kwa ajili ya kuzaa na nini, yeah, mating, yeah, kwa hiyo vitu hivyo.
Aha, sasa. Mate. Yeah.
Kwa hiyo yeah.
Hali ya hewa, majani labda.
Kwa hiyo tukio zima lilikuwa lenye faida sana sana. Lakini pia katika tukio hili faida nyingine,
Mimi tuongee na uhamiaji. Wapewe wanasema atoe visa zile nini, pasipoti mbili, wale jamaa kiboko. Wana uraia.
Wana uraia pacha.
Diaspora wale wa huku kote kote wale.
lakini unajua hata kwenye viumbe wa majini pia wana sharks na umafia wanafanya hiyo, yeah,
Yeah.
Okay.
migration.
Wanafanya kumbe wale.
Yes, wana migrate, yeah, wanatoka nje ya mipaka kabisa Tanzania, wanakwenda upande mwingine, wanakwenda kwenye international oceans, international waters, alafu wanarudi.
Wanarudi.
Haya, bwana mkurugenzi, bwana Zaki Mbena, nisaidie kitu kimoja mimi pamoja na watazamaji.
Ben.
Tunaonyesha kama haya tunazungumzia ni mafanikio.
Ndio.
Sasa tuje moja kwa moja, unajua tunapomwambia mtazamaji hapa sasa hivi kwamba ni mafanikio, yeye anaweza sione, mbona mimi maisha yangu yako yale yale. Ni mafanikio gani ya nini?
Hayo mafanikio ya nini?
Yani chanya moja kwa moja. Baada tu ya maonyesho kuna hiki hapa tunakiona, hatukuwa nacho kabla hapa maonesho, lakini sasa ni haya hapa moja kwa moja. Mwananchi wa kawaida, inawezekana mimi niko hapa, niko kila siku na wageni hapa, sioni, kumbe inawezekana anayekuja hapa ni mfanyabiashara ya utalii, ndio maana leo kapata hata nauli ya kuja huku baada ya kufanya utalii huo, sifahamu mimi. Yaani kitu gani, kitu moja kwa moja kinakwenda mwananchi anakiona kwamba haya ni matokeo ya maonyesho ya utalii ya Afrika Mashariki.
Asante. Kwanza fanikio ambalo tutaliona kwa haraka ni kuja pamoja kwa mataifa ya Afrika Mashariki na kuwa na mtazamo mmoja wa kutangaza soko lao.
Ndio.
Imekuwa historia kwamba kila nchi imekuwa ikiwa na jitihada zake za kufanya utalii kitaifa, eh? Na nyingine wakati mwingine nyingine zimeshabihiana, kuna ambazo zimekinzana, yeah? Lakini kwa mara ya kwanza wanachama wa Afrika Mashariki wanasema hapana, tunataka kuiuza Afrika Mashariki kwa pamoja, yeah? Na hii inatia ndani sera. Mfano, kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kuhakikisha kwamba sera za zinazosimamia utalii zikawa zenye kuingiliana, kwamba mfano mtu akiwa mathalan akiwa Kenya anataka kupata vivutio vilivyopo Tanzania, yeah? Iwe rahisi kwake kuvifikia, lakini vile vile labda wakala wa utalii aliyepo Arusha, sawa, aweze kuuza vivutio ambavyo viko Rwanda, yeah? Sawa, na kusiwe na labda multiple visa mtu anapotaka kusafiri, lakini pia kusiwe na Kusiwe na vikwazo mbalimbali ambavyo vinafanya hivyo. Lakini pia kwenye swala la uviko 19 mfano, namna gani kila nchi inashughulikia swala hilo, athari zake katika utalii inafanywa pamoja. Mfano katika maonyesho haya kulikuwa na dhima ambayo inasema kujenga utalii himilivu, ambao unaweza utalii himilivu ambao unaweza kuwa jumuishi na ukaleta maendeleo ya kijamii na maendeleo ya kijamii, lakini pia maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo unapoweka hivi vitu pamoja na katika mtazamo wa jumla kama kanda tunakuwa imara zaidi. Na kwa kufanya hivyo Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki, sekta ya utalii ndio imekuwa kivutio kikubwa zaidi ulimwenguni kwa kuwa pamoja. Yeah. Bado nchi nyingi zinafanya kama nchi moja moja.
Nchi moja moja.
Kwa hiyo mtu mfano akiuza leo, tuna hizi vivutio vinawekwa katika packages. Kwamba leo ukija siku 5, siku 7, siku 10 Tanzania, utaenda mbuga labda ya Serengeti, utaenda Tarangire, utapanda mlima Kilimanjaro, utafanya hivi, utafanya hivi. Yeah? Sasa unapoweza kutengeneza package ambayo ni ya Kiafrika Mashariki, inakuwa na nguvu zaidi ya kukubaliwa.
Oho, asante sana. Nilikuwa najiuliza swali moja kwamba sasa kwa hiyo package inakuwa ni moja, yaani kwamba atakuja Tanzania, atakwenda mlima Kilimanjaro, labda atatembelea Serengeti, lakini labda anaweza kwenda Kenya akatembea Amboseli, sijui akaenda wapi huko kote, lakini package inakuwa ni hii.
Akaenda Amboseli, akaenda wapi? Yeah.
Maana nilikuwa nawaza kwa mfano kama kwa mfano Kenya labda wakawa na package yao, alafu wakachungulia labda ketu wakaona, ili tumkamate huyu mtalii, ngoja sisi tufanye hiki. Unajua nayo kuna njia ya kumuita mteja. Kwa hiyo kama wakiwa na bei zinazo kinzana kinzana, kuna uwezekano kuna watalii watakimbilia sehemu fulani zaidi kuliko kuja sehemu fulani zaidi. Ndio maana nilikuwa najiuliza kuhusiana na ile kutokuwa na visa, atembee kote, kama kutakuwa na bei kinzani, ina maana kuna mtu atafaidi zaidi, lakini kumbe kutakuwa na package ya Afrika Mashariki.
Yeah. Yeah, zaidi na yeah. Na hizi package, dada Vida, nikwambie, hizi package watengenezaji wakubwa so far sasa hivi watengenezaji wa hizi package wengi ni mawakala wa utalii ndio wanaotengeneza, kwamba labda nitatengeneza kifurushi hiki nitakiuza labda dola 30,000. Katika dola 30 nitakupeleka sehemu moja, sehemu mbili, sehemu tatu. Sawa? Lakini imekuja kudhihirika wazi kwamba vitu vingi vinavyoathiri thamani na gharama ya hivi vifurushi ni gharama kama mfano za usafiri, vibali vya kuingia, vibali vya kutua ndege, yeah, vibali vya safari hizi za miundombinu. Yeah. Kwa hiyo sasa ukiwa na usawaziko, yeah, ukiwa na synchronization katika hizi gharama, utajikuta kwamba soko letu linakuwa nafuu. Kwamba mtu ambaye akipata entry visa labda ya nchi moja ya Afrika Mashariki, sawa, itamruhusu akiwa Rwanda lakini anapenda kutembelea Serengeti, akatumia entry visa ile akaingia Tanzania, akashiriki, afanya nini, inapunguza gharama.
Tanzania.
Yeah. Sasa mwanzo ilikuwa
Na visa hii anayoikata, hii visa anayoikata, anaikatia ya nchi gani?
Sasa inategemea na first destination anayofikia.
Maana na sisi ndo tunaonekana ndo wanani sana.
Yeah.
Kwa sababu
Maana nimewaza kama hata maana visa si ni pesa.
visa ni pesa, yani kuingia kulipa visa ni pesa.
Sasa mimi kwa mfano nasema labda watalii wengi kwa mfano wakasema wataenda Kenya, lakini watakuja
Kaza kama
Sio kwamba haitalipiwa.
Tanzania.
Italipiwa, lakini sasa hiyo package inapokwenda nje ya mipaka ya taifa moja, manake kuna namna ya, kwa sababu hata mfano akija Tanzania afu anataka kwenda nje ya Tanzania, ile package yule tour operator, wakala yule aliyepo Tanzania, si atachaji hizo kosti zote ambazo zitaenda huko sehemu nyingine. Kwa hiyo itapofika kwenye mamlaka za nchi tofauti au eneo tofauti, definitely ile fees itakuwa remitted hapo, sawa? Yeah, lakini kwamba unarahisisha, unaleta convenience. Kitu kikubwa ni kuleta convenience kwamba
So samahani nakukatisha, lakini so yule mtalii kwa mfano kituo chake cha kwanza ni Rwanda labda, si ndio? Lakini anakitamani labda kwenda katika nchi nyinginezo.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima hawezi kufanya hicho kitu mabadiliko baadaye.
Au ni lazima aseme pale pale kwamba nitaenda sehemu fulani fulani, au anaenda labda akaenda zake Rwanda akafika akasema ah, ngoja niende sasa Tanzania, abadilishe mawazo,
Abadilisha mawazo. Hiyo sasa itakuwa sio kifurushi, itakuwa sasa biashara mpya manake.
itakuwa biashara mpya.
Eh?
Kwa hiyo ni lazima kule kule mwanzoni a state kwamba nitaenda Tanzania, nitakwenda Rwanda, na Rwanda nitakwenda Tanzania, nitakwenda Kenya.
Yaani na taratibu za uwakala wa utalii vinaruhusu hivyo. Yaani mojawapo ya hatua ni kujua kwamba unataka kufanya nini kabla hata huja take off, kwamba unataka kwenda wapi. Lakini pia iko ndani ya uwezo wa wakala ku improve, kuboresha package ya kwa sababu management ya vifurushi, kumbuka, sio swala la kitaifa, sio serikali, ni mawakala.
Mbona kuboresha ruhusa ya mteja mawakala.
Ila kwa hizi nchi wanachama kukaa pamoja na kusema sasa tukubaliane kwamba terms zetu ni hizi, inarahisisha sasa huyu wakala awe na uhuru wa kufanya kirahisi.
Kufanya kazi zake.
Naomba nisaidie kitu kimoja na maswali mawili hivi, lakini wazi. Jana na juzi kama sikosei, tumeona kuna nchi ambazo zilikuwa zimepiga marufuku kuja, zilifunga safari zao kuja Tanzania, zimeanza kufungua njia zao kuja Tanzania, ikiwepo France. Tumeona imetua Zanzibar pale ikiwa na watalii.
Ndio.
Hii ni matokeo ya maonyesho haya ama ni matokeo ya kitu gani? Ama ndio kwa sababu kwamba tumeona nchi nyingi zimefungua mipaka yake, zimepunguza zile matatizo ya COVID kama kushuka, ndio matokeo ama ni matokeo ya mkutano huu? Lakini swala la hebu nijibu hilo kwanza kabla sijaenda kwenye lingine la pili.
Kwanza ni vyema tufahamu kwamba kuna jitihada nyingi sana ambayo inafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia na wadau wenyewe katika kutafuta masoko na kuiuza Tanzania. Jitihada kubwa sana inafanyika. Na wakati tukiwa katika maonesho hayo, kumbuka ilikuwa ni tarehe 11, yeah, tuliweza kupata taarifa nzuri ambayo ilikuwa ni Jumatatu kwamba Tanzania imeondolewa katika orodha, wanasema red list, yeah? Orodha ya nchi ambazo zina katazo ya kutembelewa kama nchi za utalii, yeah? Na ni matokeo ya kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali ikiwemo Mheshimiwa Rais mwenyewe amefanya advocacy ya hali ya juu, lakini pia wizara husika na waziri wake na hata wadau wenyewe, ikiwemo nchi hii kufanya jitihada za wazi za kusimamia na kudhibiti mlipuko wa Uviko 19. Ya, kwa hiyo ni matokeo ya jitihada hizo, na hata sisi mfano kuanza kufanya chanjo, mfano sasa hivi tunavyoongea mawakala wengi wa utalii wamechanja, ya majority wamechanja, lakini pia zile hatua za kudhibiti, mfano kuchukua tahadhari, ya, kuosha mikono, kupima, kuvaa barakoa yanafanyika kwa kiwango kikubwa.
Ni matokeo. Vaa barakoa yanafanyika
Ukipita sehemu zetu za airport, sehemu za maingilio kama viwanja vya ndege, bandarini na nini, hizo hatua zote zinafuatwa. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo mwisho wa siku vikiangaliwa vinasema nchi hii ni salama. Kwa Tanzania sasa ni nchi salama kwa utalii.
Ndio maana tunashuhudia sasa haya
kwa utalii.
Yeah, sasa Air France
tunashuhudia.
Swali langu la pili sasa, tumeona siku zote huwa tunahamasisha sana kuwaita watalii kuja nyumbani, waje waje waje, tufungue vivutio, tunavutia vivutio, na pamoja na haya maonyesho ya Afrika Mashariki pia ni njia mojawapo kuwafanya watalii waje kutembea nyumbani.
pia. Ndio. Ndio.
Lakini jitihada zipi za kuwafanya ya kuwa retain, kuwafanya endelee kuwepo? Kama tukifanya takwimu tukisema kwa mfano labda mwaka jana walikuja watalii milioni 1, huu mwaka unaofuata tunafanya vipi tathmini? Je, wale milioni 1 mwaka jana wamekuja tena, tumeongeza wengine, ama wale wamepotea kabisa, hawakupewa huduma nzuri? Maana kuna tatizo pia, inawezekana mgeni akaja lakini ukashindwa kumpatia mahitaji yake, ukamiti ile nini unasema hitaji la yule mtalii husika.
Ndio.
Lakini hiyo iende sambamba na kuwapatia elimu ya customer care, customer management, wao wanaokutana hawa watalii moja kwa moja, kuanzia anayemwagilia maua, anayefagia, anayempikia chakula, anayemtembeza, anayemhudumia wakati wa jioni na kadhalika na kadhalika. Namna gani tunawaretain hawa ili tupunguze nguvu kubwa sana ya kutangaza, kwa sababu kama tunatangaza kila siku maana hatufahamiki, sio kweli. Tanzania iko toka lini? Hivi mbuga ziko mpaka lini? Yani tunafanyaje kuwa retain hawa watu waendelee kurudi hapa, yani hata kama tusipotangaza? Tafadhali.
Yeah, nashukuru, ni swali zuri sana na ni la kimkakati. Naomba Watanzania tufahamu kwamba kuna jitihada kubwa sana pia inaendelea katika eneo hilo, na Tanzania ni Mojawapo ya nchi ambazo katika eneo lake la utalii tunataka kuwa na utalii endelevu, yeah, sustainable tourism, lakini pia tunataka kuwa na utalii salama, safer tourism, lakini pia tunatamani na tunaendelea kuwa na utalii unaokua, yeah. Kwa sasa hivi tunazungumzia watalii takriban milioni 1.500, sawa, lakini malengo yetu kufika milioni 5 na target kubwa milioni 8, yeah, katika kadri muda unavyokwenda. Kwa hiyo kuna mikakati ambayo wizara inafanya, yeah, chini ya usimamizi ya waziri wake Dr. Damas Ndumbaro na watendaji wake, wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba utalii unakuwa. Na mojawapo ya maeneo ambayo tumeyaona yanahitaji kufanyiwa kazi, sio tu Tanzania, sehemu yoyote, ni uwezo, kuwapa watu uwezo wa kutoa huduma, yeah? Kwa hiyo kuna maeneo yanayofanyiwa kazi, mfano kabla ya maonesho haya, sisi taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii tumefanya mafunzo ya wadau wa sekta ya utalii. Na mafunzo hayo yaliangazia mfano usimamizi na ufuatiliaji wa protokali ya COVID-19. Namna gani wadau wa utalii wajiendeshe katika kipindi hiki cha mlipuko. Yeah?
Bwana Zaki, umezungumza hiyo kwenye COVID hapa. Nadhani umeshatoa maelezo ya kutosha sana namna gani serikali inavyopambana kwenye hiyo. Tatizo sio kwenye COVID peke yake, hata kabla ya COVID kwenye sekta ya utalii na hasa nizungumza katika hotel industry, managers wengi sio wa Tanzania, tunatoa katika nchi za jirani. Wale managers kwa maana kama ni food service, whatever, front office, housekeepers, whatever, whatever, whatever. Hawa na wafanyakazi wengine wanatoka nchi za jirani ambao ndio wanamhudumia, wanazungumza na huyu mgeni. Na kuna business intelligence. Inawezekana hawa wakaja kufanya kazi kweli huko wapata ajira, lakini at the same time akana zungumza zaidi kuhusu vitu vya kwao. Anakwambia huko Ngorongoro, lakini bwana ungeenda Masai Mara bwana. You could enjoy much than here.
Yeah.
Umeona? Sasa matokeo yake kwamba huyu alikuwa na sasa anataka kwenda Zanzibar, anabadilika anaenda sehemu nyingine.
Nikutoe shaka. Nikutoe shaka. Nikutoe shaka. Kuna mafunzo mengi sana yanaendelea hapa nchini.
Ndio.
Na hata hayo nilikuwa nazungumza ambayo tuliyafanya kuendana na haya maonesho yalikuwa yamesimamia nyanja nne. Hiyo ya COVID-19 ni mojawapo tu, sawa, lakini tuliwafundisha mbinu za kujitangaza, mfano kutumia TEHAMA kutangaza vivutio vya Tanzania, kutangaza package zao.
Ndio.
Lakini pia tuliwafundisha namna ya usimamizi wa biashara, yeah? Basic business administration. Hivi ni vitu ambavyo pia vinashindikana. Leo hii kuna mahoteli mazuri makubwa yanaanza ndani ya mwaka mmoja, mwaka wa pili na collapse, kiwango kinashuka, yeah? Kwa tumewafundisha hilo. Lakini pia tumewafundisha namna ya kufanya majadiliano ya kibiashara, business negotiations. Katika maeneo ambayo pia tuliona kwamba yana shida ni uwezo wa kufanya business negotiation. Unachoniambia kwamba unataka kuiuza Ruaha National Park, unataka kuiuza Selous, Mwalimu Nyerere, Burigi, unapotaka kuiuza useme nini? Na unapopanga bei, kwa nini wewe utoze dola 150 na mwingine 150 na mwingine tena 150, wakati mko kwenye destinations tofauti, vitu mnavyotoa vikatofautiana, lakini pia kuna gharama tofauti. Kwa nini tunaigizana? Yaani kwamba mimi niki yeah, na unafanya yeah, kwa nini?
Ukifanya bei hii na wewe unaenda na bei hiyo hiyo. Naomba nikukatishe kwa sababu pia ya muda wetu. Tuligusia trilioni 1.3 ambazo zilitolewa na Shirika la Fedha Duniani.
Ndio.
Hebu tufahamishe kidogo kuhusiana na hiki, japo kwa dakika moja tu, kwa kuwa nayo muda na usirafiki.
Asante. Ni kwamba kwa jitihada ambazo amefanya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mojawapo ya maeneo ambayo yameona yanatakiwa kusaidiwa ni sekta ya utalii. Yeah? Na tayari moja ya mafanikio ya maonesho yetu tuliyofanyia kule Arusha, yeah, ambayo iliisha tarehe 16, ilikuwa ni mkutano wa wadau wa sekta ya utalii uliofanyika pale Arusha katika Ngorongoro Conference Center, kuzungumzia namna gani sekta ya utalii inaweza ikanufaika na hizi fedha. Hizi fedha ambazo zinaangazia swala la welfare au ustawi wa jamii, lakini pia sekta ya utalii maendeleo. Kwa hiyo Mkutano ule ulikuwa na mapendekezo, maazimio ambayo yalipelekwa serikalini ya namna gani fedha itumike, na baadhi ya vitu ambavyo vilipendekezwa na wadau sasa ili viingie katika matumizi ya fedha ni mojawapo ni hizi za kukuza uwezo wao, elimu, lakini pia kufanya utafiti wa kisayansi.
Matumizi.
Kwa nini soko linafanya hivyo? Kwa nini tunakuwa kama tulivyo sasa? Lakini pia ni namna ya kutengeneza mikakati ya kukuza sekta yenyewe ya utalii. Lakini pia liliamuliwa swala la kuangalia maeneo kama ya tozo mbalimbali ambazo zimewekwa katika sekta ya utalii na kuboresha sasa kufanya biashara kidijitali. Lakini pia katika hiyo ambayo wizara na tuseme sekta ya utalii imepata bilioni 90.2, yeah? 90.2 billion zimeelekezwa katika kufufua na kukuza sekta ya utalii. Inamaanisha nini? Kutakuwa na matumizi makubwa sana ya kidijitali katika kuboresha huduma za mahoteli mfano, kusimamia miundombinu, lakini pia kufanya vyombo vyetu vya usimamizi wa utalii viweze kuwa na uwezo wa kusimamia na kuleta maendeleo. Lakini pia katika kipindi hiki cha maonesho hayo, jambo moja ambalo Tanzania tujivunie, tumepata balozi wa utalii kijana kabisa Afrika na pengine duniani. Yeah, anaitwa Sharon Ringo Mowo. Ni binti wa miaka 10 ambaye amefanya kazi nzuri sana kutangaza na ametumia muda mwingi katika shule yake anayosoma, katika jamii, na sasa hivi ana video nyingi sana zikitembea, na amechaguliwa kuwa balozi wa utalii wa Afrika ya Mashariki. Anatoka Tanzania.
Wow, hiyo ni nzuri sana. Kulingana na muda wetu tukushukuru sana.
Asante.
Video, kuna kikao kinachosema na mkutano leo saa 4.
Yes.
Yes, ni kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye mkutano pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Geoffrey Mwambe, ambao wadau wa sekta binafsi wanakutana kuona namna gani fedha hizi kutoka International Monetary Fund zinaweza kutumika kusisimua ushiriki wa sekta binafsi Tanzania katika mambo ya kiuchumi lakini pia na kijamii. Mkutano ambao unafanyika hapa ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, na wadau wanakaribishwa kutoa maoni yao.
Maoni.
Na moja ya maeneo ambayo yatatolewa maelezo au utapokea mambo ya ni fursa zilizopo katika sekta ya utalii.
Ufafanuzi.
Kwa hiyo tuwakaribishe wadau na waziri watakuwepo pale na maoni yatapokelewa, lakini lililo kubwa zaidi ni kuchagiza au kuhamasisha ushiriki wa sekta binafsi katika miradi ya kimkakati ya kitaifa, ikiwemo huu sasa ambao unahusisha trilioni 1.3.
Shukrani sana.
Nikushukuru sana.
Na mtazamaji, tulikuwa naye Zaki Mbena kutoka TPSF akiwa kama mkurugenzi wa huduma kwa wanachama na uwezeshaji. Tulikuwa tunaangazia faida ya maonyesho ya kwanza ya utalii ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunakwenda kupata taarifa ya habari, tukirejea tutakutana na wahariri. Endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Vida Roy, nilikuwa naye Albert Kilala. Kwa kweli kwa sasa nenda ukapate taarifa ya habari.